Mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kutunza mazingira yakiwemo matumizi ya nishati na gesi kwa wananchi. Kauli hiyo imejiri baada ya kuwapatia majiko ya gesi wananchi wa jimbo la Wete huko katika ukumbi wa Jamhuri Hall, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zao kubwa wanazofanya katika kuhakikisha kwamba wananchi wa visiwa hivi na Tanzania kwa jumla tunatunza mazingira kwa kutumia nishati mbadala ya kupikia. Ndugu wananchi na ndugu wana CCM, naomba sote tukiondoka hapa tufahamu kwamba hii ajenda ya kupikia nishati safi, ya kupika kwa kutumia nishati safi ya gesi, ni ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu.
Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria katika hafla hiyo ni pamoja na Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed pamoja na mwenyekiti wa CCM wa mkoa huo ndugu Mberwa Hamadi Mberwa, nao wamesema.
Amani ndio kila kitu. Bila amani leo tusingekuwepo tukaanza kufanya mambo mazuri kama tunavyofanya. Bila amani hatuwezi kufanya ibada zetu vizuri. Bila amani hatuwezi kufanya shughuli zetu za kujiletea riziki ya maisha yetu.
Tolewa na Mheshimiwa Rais pamoja na maombi. Na tunaombeni tuendelee na ushauri kwa upande wa chama na tupate na ushauri kwa upande husika.
Sambamba na hayo, akizungumza kwa niaba ya wananchi hao, ndugu Sofia Mohamed Mzirai amemshukuru Balozi Mbarouk na kusema ya kwamba hali hiyo itawasaidia kina mama kurahisisha maisha yao badala ya kuzifata huduma za kuni kwa masafa marefu.
Mwenyezi Mungu kwa kupata neema hii ya Mheshimiwa Balozi Mbarouk kuamua kuja na kuwaletea wananchi riziki ya majiko. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunajua kwamba hii riziki ya majiko itasababisha hata utunzaji wa mazingira utakaa sawa.
Hii ni Rada Online TV.